MFALME Zumaridi.
Baba yetu Mfalme Zumaridi tayari kashaingia kwenye hekalu lake. Jemedari wa majemedari, Simba kabila ya Msukuma, Buruda aliyejitoa mwanga kwa ajili ya kuikomboa dunia na kuitetea. Nimekuambia sifa ya leo ndio ufunguo juu ya sherehe ya Jumapili. Amina, haleluya. Ni lazima ukae sawa katika eneo la roho. Sifa ya leo ni ufunguo juu ya sherehe ya Jumapili. Amina, haleluya. Baba yangu Mfalme Zumaridi, karibu katika madhabahu yako.
Apewe sifa mkombozi wa ulimwengu mzima. Ainuliwe mfalme. Amen. Ainuliwe mfalme. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa kibali cha kusimama mbele zenu na mbele za Mungu pia. Apewe sifa mkombozi wa dunia. Basi watumishi wa Mungu, nadhani tunatambua kabisa kwamba siku ya leo ni siku ya sita ya mwisho. Ni siku ya kumtukuza Mungu, siku ya mwisho, siku ya leo. Tunakwenda kumwimbia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa matendo makuu ambayo ametutendea Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ametutenda na mambo mengi sana, watumishi wa Mungu. Huyu Mungu wa Zumaridi tangu tumempata ana nafasi kubwa juu yetu sisi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu wa Zumaridi. Ana nafasi kubwa, amechukua nafasi kubwa juu ya maisha yetu. Kwa hiyo lazima tumshukuru na kumtukuza na kumwimbia. Pia tunapaswa kutambua kwamba Jumapili ni siku takatifu ya sherehe ya shukrani. Tunapeleka shukrani takatifu yenye manukato mbele za Mungu kwenda kutolewa kwenye kiti cha dhambi zetu mwenyewe. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kiti cha shetani tulichokuwa tumekikalia kupitia machafuko tuliyokuwa tuliendelea kuyafanya wanadamu chini ya jua. Atukuzwe Mfalme. Kwa hiyo ni siku takatifu ya kwenda kuondolewa kupitia shukrani yetu tunaipandisha mbele za Mungu. Tunapotoa ile sadaka ya shukrani, inakwenda kufanya jambo kubwa juu yetu. Sema amina, mwana mfalme. Inakwenda kufanya jambo kubwa juu nini? Juu yako wewe uliyekaa mahali hapa, mtumishi wa Mungu. Sadaka ya shukrani inakwenda kuhamisha milima ndani yako. Inakwenda kukutoa katika utawala wa shetani, ufalme wa giza. Sema amen. Hivyo na kuomba siku ya Jumapili takatifu, shuhudia watu njoo nao waje wamshukuru Mungu. Anawatendea mengi, hata kama hawako hapa, neema ya Zumaridi inawalinda. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Hata kama hawako katika eneo hili, bado neema uliyoipata wewe inawasimamia. Sema amina, mwana mfalme. Hata kama wanapinga, neema ulionayo wewe imewabeba. Sema amina, mwana mfalme. Iwe ni jirani, iwe ni jirani yako. Mambo mengine ambayo yanadhani Mungu anamtenga nayo kupitia wewe, jinsi uko karibu naye. Sema amina, mwana mfalme. Sasa hebu mshuhudie aje. Mwambie twende tukashukuru, kuna ng'ombe 7. Sawa, wewe ongeza zile mbili pale. 7. Sio sherehe ya matangazo. Mwambie hakuna matangazo kama yale ambayo Ya matangazo isubirie, inakuja mwezi wa 10. Hii sio ya matangazo, hii ni sadaka ya kumshukuru Mungu. Ametuongezea miaka, ametutenga na magonjwa, ametutenga na laana, mauti mbalimbali. Kwa hiyo tunatoa sadaka ya kumshukuru kwa ulinzi wake. Maana kama wewe mwanamume wako, mume wako wewe unapenda unamshukuru, anakuletea kitenge au chakula unasema asante mume wangu. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kusema asante Mungu. Maana kwa hiyo sadaka ni ya asante. Hakuna kitu kikubwa kama asante. Nikwambie watumishi wa Mungu, asante ndio mimi zimenifikisha hapa nilipo. Asante za kumshukuru Mungu ndio zimenifikisha leo niitwe mfalme. Wewe ningeitwa jina hili miaka 2030, lakini nimewahi kuitwa mfalme kwa sababu ya sadaka nazotoa mbele za Mungu. Sadaka imenifanya Mungu wa majeshi kitu ambacho alikitenda mwaka 2030 amekitenda leo mwaka 2018. Sema amina mwana mfalme. Hakuna kitu kizuri kama asante, mtumishi wa Mungu. Asante hata mume wako tu akikuletea hata kaleso wako usipokatupia tu, ila asante. Wewe imekomea leso, imekomea leso, hautaona, utashangaa yeye anavaa nguo mpya na kuacha na madaso, kwa sababu amekuletea kitu kidogo hujampa shukrani. Hata mwanao uliyemzaa, mwanao kabisa ambao umemzaa, akikupa kitu usiwe na shukrani, ameifunga msaada kwake, anauacha kimya kimya. Lakini ukisema asante mwanangu, ninakushukuru umetuvusha njaa, mwezi huu tumekula, na kushukuru mwanangu, nasema asante, Mwenyezi Mungu akubariki, au Zumaridi akujua kubariki mwanangu, akufungulie milango ya baraka upate zaidi, uzidi kututunza mwanangu. Yale maneno kuna kitu kinajengeka ndani yake na anazidi kukupa, kwa sababu kupitia maneno tayari unamfungulia milango ya kupata tena yeye akupe wewe. Tunalala tunaamka wazima, watoto wetu wanaamka wazima, Watoto wenzetu wanalazwa, wanaongezewa mpaka madipu, Wanalazwa na umwa, wanapungia mpaka mashine, watoto wa wenzetu huko mitaani. Sisi wa kwetu wazima. Sidhani kama kuna mtu wa imani hii ambaye ana mtoto wake amelazwa humu kanisani, hakuna ulinzi wa Zumaridi. Lakini kuna wengine wanalia watoto wao wako hoi, wanapumulia mashine, Wako hoi mpaka kiwanja amekiuza, anapeleka pesa Bugando, mpaka vitu vya samani ndani, mpaka TV ameuza, anapeleka pesa Bugando. Hebu jiangalie wewe halafu na mtoto wako, je, ni mzima au ni mgonjwa? Jibu ni mzima. Kama na mafua ni ya kawaida kwa ajili ya upepo wa kiangazi wa masika. Sema amina mwana mfalme. Lakini kuna watu watoto wao wanalia na wanakatika, wanakufa huko na waangalia. Wanakwenda na shetani. Wewe mwanao amelindwa, anapocheza Zumaridi yuko hapo. Anapokwenda kulala Zumaridi yuko hapo. Anapokwenda shule anavushwa barabara na Zumaridi. Jamani. Anavushwa barabara, anakwenda salama, anarudi salama. Unakuta mwingine amekufa, kapata ajali au kaungua moto. Kaeni rohoni sasa, tuingie tukamtandike shetani. Tunaingia vitani, hii ni vita ya kiroho. Sawa? Sasa hivi mnavaa mavazi, nimeshawavalisha. Nimeshawavalisha silaha,
Mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.